Leo nimefunga na ninaamini ya kwamba wewe pia umefunga, kwa sababu tunataka kuomba kwa ajili ya taifa letu. Na maombi yetu yanaitwa au ni maombi kwa ajili ya kuomba taifa, kwa ajili ya kuombea taifa letu la Tanzania. Na jana tulipata nafasi nzuri ya kumwombea rais wetu pamoja na makamu wa rais. Wale waliokuwepo jana, hebu nisikie makofi na vigelegele. Kwa haraka haraka kabisa nataka nikurudishe kwa faida ya yule ambaye hakuwepo jana, ya kwamba maombi yetu au somo kuu kwenye maombi haya linaitwa ninalipenda taifa letu. Hebu sema pamoja na mimi, ninalipenda taifa letu. Kwa hiyo jana nilikwambia ya kwamba kuna vitu Mungu atakufanyia au mtu atatendewa kwa sababu tu ya kulipenda taifa lake. Na tukasoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 7, anasema na mstari wa 4, na walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Kwa hiyo tulisoma andiko hili nikalifafanua, tukakubaliana ya kwamba watu ambao wanalipenda taifa lao kuna vitu ambavyo watafanyiwa na Mungu. Lakini tukaona indication mojawapo ya mtu anayelipenda taifa, anaipenda kazi ya Mungu. Tukaona indication mojawapo ya mtu anayelipenda taifa, anajenga madhabahu ya Mungu, anasaidia madhabahu ijengwe. Hawezi akawa mtu ambaye analipenda taifa alafu anatamani madhabahu ya Mungu Yehova kwenye taifa iangamizwe. Ukimwona hivyo ujue huyo ni adui wa taifa. Kwa nini leo nataka tutaangalia, kabla hatujaomba, tutaangalia madhara ya watu wa Mungu kunyamaza kimya wakaacha kuliombea taifa. Kwa hiyo jana pia tukaangalia kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7, Bwana anasema akiwepo mtu au ikiwa watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake watajinyenyekesha, wakaomba, wakatafuta uso wa Mungu, wakaziacha njia zao mbaya, basi Mungu atasikia kutoka mbinguni na yeye ataiponya nchi. Tukajifunza ya kwamba kumbe nchi inaweza ikaugua, kwa sababu maandiko yanasema waovu wakitawala nchi huugua. Kwa hiyo nchi inaweza ikaugua, uchumi ukadidimia, nchi ikaliwa na njaa, ukapata matatizo mbalimbali. Kwa hiyo jana tulipokuwa tunajifunza, nikakwambia kwa hakika kabisa, kama nchi ikiingia kwenye tabu ya aina yoyote, hata wewe mtumishi wa Mungu, hata kama unanena kwa lugha mpaka moto unatoka mdomoni, bado utakuwa kwenye tabu hiyo hiyo. Kwa maana wewe kama mtu wa Mungu, hauna duka lako unakwendaga kununua mchele, anakonunua yule mpagani, anakonunua wa dini nyingine, anakonunua asiyemwamini Mungu, na wewe unakwendaga kununua pale pale. Soko lile lile wanakonunua wengine, na wewe unaenda kununua pale. Petrol station ile ile wanayoweka mafuta wengine, na wewe unaenda kuweka pale pale. Kwa hiyo nikakwambia ni muhimu ya kwamba wewe kama mtu wa Mungu uombe mambo yabadilike. Yakibadilika hayatabadilika kwa ajili yangu tu. Ni jambo la ajabu na jambo la ovyo sana kama mtu wa Mungu kila unapoomba unaomba tu kwa ajili yako. Na inawezekana ndio maana mambo yako mengine hayaendi vizuri. Haleluya. Kwa hiyo nikakwambia tuanze kubadilisha mentality, ule mtazamo wetu, Jinsi tunavyowaza, jinsi tunavyoenenda, tubadilishe mtazamo utoke kwenye mimi, vyangu, wa kwangu, kile na hiki, twende kwenye watu wengine, twende kwenye wilaya yangu, twende kwenye mkoa wangu, twende kwenye taifa langu, twende kwenye dunia yetu. Haleluya. Ukifika kwenye hiyo level ya kumwomba Mungu bila kuingiza interest zako mle, ukaomba kwa ajili ya taifa, ukaomba kwa ajili ya viongozi wetu, ukaomba muda wa kutosha kwa ajili ya rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri, ukaomba kwa ajili ya makatibu wakuu, ukaomba kwa ajili ya manaibu mawaziri, ukaomba kwa ajili ya wabunge, ukaomba kwa ajili ya wakurugenzi mbalimbali na wenye mamlaka, Mungu atakubariki hakika. Kuna mambo mengine ya kwako yatakuwa yanatokea automatically, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaenda kwenye level ya juu alafu akawa anaishi maisha ya chini. Ukifika kwenye level ya kuliombea taifa, level yako itabadilika, namna yako ya kuishi itabadilika, namna yako ya kutazama vitu na mambo itabadilika, namna yako ya kula itabadilika, na hata namna ya kulala na aina ya ndoto utakazoziota itabadilika. We niamini tu, niamini na ujaribu kufanya jambo hilo. Tukaona neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2, basi kabla ya mambo yote, mstari wa kwanza, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mstari wa pili, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa hiyo maandiko yanatuagiza tuwaombee wenye mamlaka, tuwaombee. Anapoongelea mfalme, anaongelea kwenye mataifa yanayoongozwa na wafalme, kwenye mataifa ya zamani yaliyokuwa yanaongozwa na wafalme. Sasa hivi kama Biblia ingekuwa inaandikwa, angesema tuombe kwa ajili ya rais, tuombe kwa ajili ya waziri mkuu, omba kwa ajili ya viongozi. Kwa hiyo anasema jambo hilo ni zuri, ukifanya hivyo unafanya jambo zuri. Anasema nalo linakubalika mbele za Mungu. Sasa sisi tunaomba tujibiwe kwa sababu, au tunaomba na kujibiwa kama tukiomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kama tukiomba kwa ajili ya viongozi wetu, yale maombi tunayoyaomba lazima yatajibiwa.